Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunarudi tena ndani ya Marvel Cinematic Universe aka MCU, na tutakuwa na episodi ya kwanza kabisa katika mfululizo wa episodi 9 za She-Hulk. Je, hii show ya She-Hulk inahusu nini hasa? Na She-Hulk atapataje nguvu zake? Na kama wewe ni mpya ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, basi usisite kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu mpya hii ya Vibandaumiza ili uweze kupata review za episodi nyingine 8 za She-Hulk zilizobaki. Kwa ujumla episodi yetu hii ya kwanza ilikuwa 50-50. Kuna vitu vilikuwa fresh na kuna vitu vilikuwa vya kawaida. Na katika sini yetu ya kwanza kabisa tunamuona Jen Walters aka She-Hulk akipractice jinsi gani ya kusimama ndani ya mahakama, na mbele yake sasa kulikuwa na wafanyakazi wenzake wawili, wa kike na wa kiume. Wa kike alikuwa akimsupport Jen Walters aka She-Hulk, na wa kiume alikuwa akisema staili anayotumia si nzuri na haitawasaidia wao kushinda hii kesi. Nadhani direction wanayokwenda ndani ya She-Hulk ni direction ya feminism. So nadhani ndani ya episode 8 zilizobaki tutaenda katika direction ya haki za wanawake. Na hii sehemu pia alizungumzia kuhusu power na majukumu yanayokuja na hiyo power. Na hii kitu ni kama msemo wetu ule tuliozoea ndani ya movie za Spider-Man, yani with great power comes great responsibility.
The responsibility of those with power? Do they merely have an obligation to refrain from the misuse of that power? Or do they have a duty to protect those without it?
You have power. And with great power, there must also come great responsibility.
Na pia tuliona hapa She-Hulk akiongea na watazamaji wanaangalia TV show, na hii style tumeiona sana ndani ya movie za Deadpool. Na kama tunavyojua sasa Deadpool yupo ndani ya MCU, so kuna uwezekano mkubwa sana wa Deadpool na She-Hulk kufanya kazi kwa pamoja kama memba wa Avengers.
Oh, hello. I know, right? Whose balls did I have to fondle to get my very own movie?
Baadaye tunapata kuwaona Jen Walters na Bruce Banner wakiwa ndani ya gari. Kumbuka sasa Jen Walters na Bruce Banner ni babinamu hawa, na muda huo sasa ndio ulikuwa muda wao wa kula bata. Na tunaona hapa Bruce Banner alikuwa na kifaa fulani hivi, kwa lugha ya mashenzini tunakiita inhibitor, ambacho kazi yake kilikuwa kinamsaidia kutobadilika na kuwa Hulk. Kumbuka kuna muda Hulk alishindwa kabisa kubadilika na kuwa Bruce Banner, na aliishi kama Hulk kwa muda wa miaka 2 pande fulani hivi za sayari ya Sakaar, ambayo sayari sasa tulijua vizuri ndani ya Thor Ragnarok. Na hivi vifaa tumeviona sana vikitumika ndani ya movie mbalimbali. Mfano mzuri kabisa ni katika movie za Deadpool. Walikuwa wanatumia hiki kifaa special shingoni ambacho kilikuwa kinazuia mutants wasitumie nguvu zao. Na wakati Jen Walters akiendesha hii gari, inatokea ajali hapa inayosababishwa na spaceship kutoka sayari ya Sakaar. Na inaonekana sasa hii spaceship kutoka Sakaar ilikuwa inajaribu kutuma message kwa Bruce Banner. Je, ni message gani hiyo? Kumbuka sasa Bruce Banner aka Hulk alikaa ndani ya sayari ya Sakaar kwa muda wa miaka 2, na inasemekana kuwa pande hizi sasa Hulk alikuwa kama gladiator, na inasemekana pia alikuwa na mtoto aliyezaa na mwanamke kutoka sayari ya Sakaar, na huyu mtoto alikuwa anaitwa Skull. Je, ni mtoto wa Hulk aliyekuwa anamtafuta Bruce Banner? Hii kitu tutajua vizuri hapo baadaye. Na pia muda ndani ya sayari ya Sakaar upo tofauti kabisa na ndani ya dunia. So inamaanisha mtoto wa Bruce Banner anaweza kuwa ashakuwa mkubwa tayari ukikompea na muda wa hapa duniani. Hii kitu unaweza ielewa fresh kama unaelewa astrophysics, ila nitaelezea fresh nitakapo review movie moja inaitwa Interstellar na kuelezea kwa nini pilot wetu wa NASA Joseph Cooper alitumia masaa kadhaa tu ndani ya galaxy, ila alirudi duniani na kumkuta mwanae wa miaka 10 akiwa mzee kabisa na anakaribia kufariki. Na binafsi Interstellar ni bonge moja la movie, na msemo maarufu ndani ya hii movie ni mzazi hatakiwi kumzika mwanae. In short, Interstellar ni bonge moja la movie of all time.
Na baada ya ajali kutokea, tuliona hapa wote Bruce Banner na Jen Walters wanajeruhiwa, na hapa sasa damu ya Bruce Banner inaingia kwenye mfumo wa damu wa Jen Walters, na tunaona hapa kuna mabadiliko ya ghafla kabisa ya Jen Walters kuwa She-Hulk. Na hapa sasa tunapata zile moment zetu za werewolves, yani werewolves anapobadilika kwa mara ya kwanza mara nyingi huwa hawajitambui. Na hivi vitu sasa unaweza kuvipata ndani ya movie mbalimbali za werewolves, especially zile classics kama Werewolves in London au Werewolves in Paris. Na kama wewe ni mpenzi wa TV shows, basi Beaten au Teen Wolves wameonyesha hizi elements za ma werewolves. Na tunaona sasa muda huo Jen Walters anakutana na wadada fulani hivi ndani ya choo, na wanawake sasa wanaamua kumsafisha na kumpa nguo mpya, wakiashumu kuwa maybe boyfriend wake alimpa kichapo. So kama nilivyosema mwanzo, wanajaribu kwenda direction fulani hivi ya haki za wanawake na issue za feminism. Na baadaye tunaona hapa Bruce Banner alimchukua Jen Walters aka She-Hulk na kumpeleka pande fulani hivi za Mexico, sehemu moja ambayo Bruce Banner wanaitumia kutuliza hasira zake. Na hapa tunakuja kujua kuwa hii sehemu ilitengenezwa na Tony Stark. Na kumbuka sasa Tony Stark na Bruce Banner walikuwa watu wa karibu sana, kwa sababu wote hawa ni wanasayansi na kwa pamoja walitengeneza AI system inaitwa Ultron. Na hapa pia tulipata kuona maski ya chuma ya moja ya system ya Ultron. Na hapa tulipata reference nyingi sana za maisha ya Tony Stark na Bruce Banner wakiwa pamoja. Tuliona hapa kulikuwa na machata ya majina yao kwenye bai waliotengeneza pamoja, na pia kulikuwa na helmet ya Hulk kipindi hicho alipokuwa Gladiator pande za Sakaar. In short, kulikuwa na vitu vingi sana kuhusu maisha ya Tony Stark ndani ya hii nyumba. Na madhumuni makubwa ya Bruce Banner kumleta Jen Walters pande hizi za Mexico ilikuwa ni kumfundisha jinsi gani ya kucontrol transformation kati ya binadamu na She-Hulk, yani kati ya Jen Walters na She-Hulk. Kumbuka sasa Jen Walters na Bruce Banner wanatoka katika generation tofauti, so haikuwa kazi rahisi kwa Bruce Banner kumfundisha Jen Walters jinsi gani ya kucontrol nguvu zake za She-Hulk. Na hapa pia tunapata undani zaidi wa nguvu za Hulk na She-Hulk, kuwa miili yao ina genetic fulani hivi special ambayo inaweza kutumia vizuri gamma radiation ambazo zinawasababishia sasa hizi nguvu za kuwa ma-Hulk. Na pia tunafahamu kuwa kuna kitu cha kipekee ndani ya mwili wa Jen Walters aka She-Hulk ambacho kinamsaidia kupona kwa haraka kabisa anapojeruhiwa. Na Bruce Banner alitumia sample za She-Hulk ili kuponesha mkono wake kwa haraka. Kumbuka mkono wa Hulk uliumia vibaya sana ndani ya movie ya Avengers The Endgame.
Everybody comes home.
Na baada ya Bruce Banner kuchukua sample za damu za She-Hulk kwa ajili ya kuzitesti, anaamua kuzipiga moto kwa kuhofia kuwa sample zao zikitua kwenye mikono ya watu wabaya, basi wanaweza kutengeneza mahulk wengine. Na hii ni kweli kwa sababu ndani ya ulimwengu wa MCU kuna mahulk wa aina mbalimbali ambao maybe kwa project zinazofuata tunaweza kuwaona. Na kama ulifanikiwa kucheki The Incredible Hulk, tulikuwa na mchizi mmoja anaitwa Abomination ambaye ni version nyingine kabisa ya Hulk. So hizi damu na sampo zake ni hatari na zinaweza tengeneza maadui wengi sana wenye mfano wa The Hulk. Na pia bila kusahau tuna Abomination ndani ya She-Hulk kama tulivyoona ndani ya trailer. So hatujui kama Abomination atakuja kuwa adui mkubwa wa She-Hulk au atakuwa msaidizi wa She-Hulk katika ishu mbalimbali za kucontrol watu wenye superpower. Na kama nilivyosema hapo awali, hii sehemu ilitengenezwa na Tony Stark, na tunaona hapa hii chemba ambayo Jen Walters aliitumia kujipima uwezo wake wa hasira na hofu, vifaa vyote vilikuwa na chapa ya Tony Stark. Na baadaye tunakuja kujua kuwa mwili wa Hulk na She-Hulk una uwezo mkubwa sana wa kuprocess maji ya dhahabu, na kwa wale wapenda gambe nadhani watakuwa wanatamani sana miili yao iwe kama ya Hulk na She-Hulk.
Kumfundisha Jen Walters jinsi gani ya kuwa Hulk haikuwa kazi rahisi, na kulikuwa na mapigano ya kindugu ya hapa na pale. Na at the end of the days Bruce Banner anamruhusu Jen Walters kuondoka na kurudi pande za Marekani. Ndani ya Marekani kama kawaida tunakutana na Jen Walters kama mwanasheria akiwa kotini dhidi ya kesi fulani hivi ambayo kwa sasa hatuijui vizuri. Na katika kesi hii sasa tunakutana na Titania ambaye ni mmoja wa maadui wakubwa wa She-Hulk, na hatujui kwa nini alivamia ndani ya koti, so maybe tutajua hapo baadaye katika episodes zinazofuata. Na tunaona hapa Jen Walters anabadilika na kuwa She-Hulk, na mabadiliko sasa yanatukumbusha sana Bruce Banner alipokuwa anabadilika kuwa Hulk katika movie za mwanzo kabisa za MCU. Na alimpiga Titania ngumi moja nzito sana na anazimia, na polisi wanafanikiwa kumkamata Titania. Na hapa sasa tunaona Jen Walters anabadilika kutoka She-Hulk na kuwa binadamu wa kawaida. Na wakati mabadiliko yote haya yanatokea, jimbo letu hili la Who's That Girl la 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 kutoka kwa mwana hip hop mmoja maarufu nchini Marekani anayeitwa Eve linaachiwa. Nadhani kwa wale wana waliozaliwa miaka 90 tunaweza mjua vizuri huyu bimdada anaitwa Eve. So nadhani hii scene ambayo tumemwona She-Hulk akipambana na Titania inaweza kuwa ni scene ambayo ilimpa shavu kwenda kudili na watu wenye superpower kama tulivyoona ndani ya trailer. Na hii kampuni ambayo ilienda kumwajiri Jen Walters aka She-Hulk inaitwa GLK and H. Nadhani sasa hii kampuni itakuwa na deal na kesi kubwa kubwa za chini ya kapeti zinazohusu Avengers na superheroes. Na binafsi nina hamu kubwa sana ya kuona nafasi ya Matthew Murdock aka Daredevil ndani ya ulimwengu, kwa sababu kama tunavyojua Daredevil si mwanasheria peke yake, naye pia ni superhero. Ingawa tutakuwa na TV show mpya kabisa ya Daredevil hapo baadaye ndani ya ulimwengu wa MCU, ila usikose kabisa kuangalia TV show ya Daredevil iliyotolewa na Netflix miaka ya nyuma iliyopita. Ina vitu vingi vitamu kuliko TV show hii ya She-Hulk. Na katika credit scene sasa tuliona kulikuwa na mazungumzo kati ya Bruce Banner na Jen Walters kuhusu Steven Rogers aka Captain America. Na habari ya mjini sasa inasema kuwa mchizi Steven Rogers alikufa bado ni bikira, yani in short mchizi hajawahi onja ladha ya mwanamke hadi anaingia kaburini. Na hapa sasa Bruce Banner anaamua kumtetea Steven Rogers na kusema kuwa Steven Rogers alipoteza bikira yake mnamo mwaka 1943 katika tua zinazoendeshwa kwa ajili ya kuwafurahisha wanajeshi wa Marekani. Kiukweli sina uhakika kama mchizi alikufa akiwa bikira au kama hakuweza kabisa kumlala Agent Carter, kwa sababu MCU hawakumuonesha Steven Rogers aka Captain America kama Playboy. Na huo sasa ndo unakuwa mwisho wa episodi ya kwanza ya She-Hulk. Kwa episodi ya pili ya She-Hulk tukutane tena wiki ijayo. Stay tuned.